Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kuna swali ambalo ni vyema tukalijibu kwa vile ni swali ambalo linaulizwa sana na wengi katika watu swala hili linawatatiza. Na swala lenyewe ni swala ambalo kipindi cha nyuma lilishamiri sana kufanywa na sasa hivi kidogo limepungua. Zamani au nyuma kidogo ilikuwa mathalan mtu akiibiwa au mtu akidhulumiwa haki yake, basi husema tunasoma Badiri, tunasoma Badiri, husema hivyo watu. Na kwa hivyo hukusanyika watu, na baadhi nimeshuhudia binafsi kwamba wanaweka na ndimu, wanakata chumvi ya madonge na vitu kama hivyo, huku yanasomwa yale majina ya watu walioshiriki vita vya Badri, masahaba. Kwa hiyo baada ya hapo kinachoshuhudiwa baadaye ni kwamba yule aliyedhulumu au kuiba, na yalitokea kweli ya matokeo mengi kwamba anaweza kadhurika kwa kupata ugonjwa wa akili, akaanguka akafa, na misukosuko mbalimbali inaweza ikamkuta. Sasa swali ambalo linaulizwa, je, huku kudhulumiwa alafu mtu ukasoma kile kitabu ambacho kimeandikwa Asmau Ahlul Badri, je, hili swala linafaa? Kwa lugha nyepesi watu wanasema kumsomea mtu Badiri. Je, swala hili linafaa? Jibu fupi ni kwamba kitabu kile kimetungwa kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kwamba kuwafahamu wale masahaba walioshiriki vita vya Badri, na amewekwa mle orodha yao. Lakini lengo la pili, kile kitabu kimetungwa kama ni tawassul. Sasa suala la tawassul ni suala pana sana, hatuwezi kulizungumza kwa sasa, lakini suala pana kwa maana kwamba maulama wametofautiana kwamba je, mtume baada ya kufa na auliyaullah, wapenzi wa Allah na masahaba, unaweza kutawassal, yani kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia waja wake wema, yani ukamwambia Allah, nakuomba kwa wema wa mja wako fulani na kwa heshima yake, basi nakuomba wewe unijalie jambo fulani au uniondoshee jambo fulani. Je, hili inafaa baada ya kufa kwao ama baada ya kuwa kwao hai kama ilivyofanyika kwa mtume na masahaba? Hilo maulama hawakukhtalifiana, ukaenda ukamuomba yeye akuombee. Lakini baada ya kufa wewe ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ukatawassal kwa mawalii au kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, hili na kwa wema, hili linafaa. Maulama wametofautiana katika hili, wametofautiana, na wapo ambao wamejuzisha, wapo wanachuoni wakubwa kama kina al-Imamu Ramli na al-Imamu Samiri, hata ukirejea katika Al-Kashful Qana pia wamejuzisha, na wengi katika maulama wamejuzisha. Ni suala pana, lakini kwa ufupi, na kuna maulama wamekataa na wengine wamelihesabu kwamba mpaka ni shirki. Lakini juu ya yote haya tunasema kwamba kukisoma kile kitabu kwa njia ya tawassul, basi kuna maulama wamejuzisha hilo. Kwa hiyo kutakuwa hakuna shida kukisoma kile kitabu kwa njia ya tawassul, kwa maana wewe utakuwa unaomba kama ni dua, Allah kuepesishie mambo yako, Allah akuondoshee mabalaa basi. Na kitabu hicho kilitungwa kwa malengo kama hayo. Lakini ama hili suala la kusoma kitabu hiki cha Badri, cha Asma Ahlul Badri, kwa maana ya kumpatiliza mtu, kumwombea mtu maangamizi, swala hilo halijuzu, halifai kabisa, kwa sababu sivyo tulivyofundishwa. Kwa maana mtu akikudhulumu, akikuibia wewe, umuombee maangamizi, tena kupitia kwa tawassul umuombee maangamizi, umpatilize afe au angamie, hapana. Kwa hiyo kukitumia kwa njia hizo itakuwa haifai. Na kilichokuwa kinafanywa zamani, baadhi ya watu walivyokuwa wanafanya, walikuwa wanasoma kile kitabu kwa kujificha, kama ni mwevuli hivi, sema tunakusomea Badiri we, kumbe ni mwevuli, lakini anafanya mambo yake chini kwa chini, anakurushia jini linakukata roho basi na kutia maradhi, alafu asema tumekusomea Badiri, umetumwa na nani utuibie? Sasa ilikuwa ile Badiri ni kama mwevuli. Kwa hiyo kiufupi, kusoma Asma Ahli Badri kwa tawassul, wapo maulama waliojuzisha kutawassal kwa wema, Hata kama baada ya kufa kwao. Na kuna baadhi ya maulama waliokataza. Lakini kusoma Asma Ahli Badri kwa nia ya kuomba dua mbaya kwa Muislamu mwenzako ambaye amekudhulumu, basi hilo jambo halifai na halikubaliki. Kwa hiyo kwa ufupi majibu ya suala hili ni hayo. Ama suala la tawassul ni suala pana linalohitaji muda mrefu kuzungumzwa, kwa sababu ni suala lenye ikhtilafu. Kwa hiyo linahitaji muda mrefu kuonyeshwa hoja gani walisimamia kundi fulani na hoja gani walisimamia kundi fulani. Kwa mukhtasar ni majibu ya suala hilo kwamba je, inafaa kumsomea mtu Badiri au haifai? Jibu lake ndilo hilo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.